Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 22 Aprili mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu, dada na familia Heartdwellers. Mama Claire alitutumia ujumbe katika kundi hilo ambalo Bwana alimwambia kuanzia sasa hadi mwanzo wa Aprili mambo yatakuwa magumu kwa sababu ya laana nyingi kuachiliwa, huku nikiwaza moyoni, Bwana, mateso zaidi. Ilikuwa ni wakati mgumu nchini India kwa sababu nyinginezo, na tulikuwa tunaelekea kuimaliza katika hali nzuri, na nitarajia kurudi nyumbani ningetiwa nguvu na kujazwa upya kwa matumaini makubwa. Lakini kusikia juu ya laana na mateso zaidi kulinifadhaisha. Pia nilianza kuhisi kwamba nikirudi nyumbani kutakuwa na upinzani mkubwa dhidi ya Derek na mimi kufanya kweli ile sherehe ya uchumba, hasa kwa sasa ambayo tutakuwa tunaifanyia kwa shangazi yangu. Haya ni mambo niliyokuwa nikiyafikiria wakati nakuja kwenye maombi. Yesu alianza mara moja. Pale ambapo kuna wasiwasi na hakuna amani, unaweza kuthibitisha mashetani wako karibu. Uko chini ya upinzani mkubwa na kushambuliwa, lakini utakuwa mshindi mwanangu mpendwa. Bwana, siamini utambuzi wangu na hupaswi sasa hivi mpenzi. Unapokuwa na wasiwasi na kuwa na hamu kama hiyo ya hitaji la kujua sasa, unaweza kuwa na hakika kila wakati kuna pepo wa haraka nyuma yako. Kama kando anazungumza juu ya kumtafuta juu ya mambo haya. Nilikwenda mbele yake kwa utambuzi nikimuuliza maswali, nikakosa uthibitisho, hakuna uwazi, na nilitaka kujua Yesu alikuwa anazungumza nini, ambayo nikatafuta utambuzi zaidi kupitia neno la rema ili kupata thibitisho zaidi, lakini nikabaki kuchanganyikiwa. Ninapopata hali hii, kama Yesu alivyosema, naweza kuwa na hakika kuna mapepo karibu, na ni bora kuweka chochote nilichouliza au kutafuta kujua kando hadi mawasiliano yawe wazi tena. Tulia ndani yangu, nitakupa amani na uwazi. Weka mawazo ulio nayo kwa sasa, nami nitakufahamisha mapenzi yangu. Kwa sasa fanya kile unachojua kufanya na usikate tamaa. Mwezi huu utakuwa mgumu kwa sababu mbalimbali na majaribio mengi mbalimbali kuelekea majira ya kiangazi. Aliposema hivyo, niliangalia tarehe ya majira ya joto na tarehe ilikuwa 20 mwezi wa 20, mwaka, siku ya 21, tarehe 21 mwezi wa Juni, kwa siku chache kabla ya harusi yetu ya kitamaduni ya Kiafrika. Nilitaka kujua zaidi kuhusu majira ya kiangazi. Hapa anamaanisha summer kwa Kiingereza, ya majira ya joto na inahusu nini? Kwa hivyo hapa nimegundua siku ya majira ya joto ya jua, summer solstice, ambayo hutokea wakati jua liko katika hatua yake ya mbali zaidi kutoka kwa ikweta. Pia ni siku ambayo inachukuliwa kuwa ndefu zaidi ya mwaka. Tangu enzi ya Neolithic, siku hii imekuwa ikizingatiwa kama msimu wa joto. Pia unajulikana kama katikati ya kiangazi. Pia ni sikukuu ya wapagani inayojulikana kama Litha, kati ya sabato zao 8 katika mwaka. Litha pia inajulikana kama Midsummer. Hutokea wakati wa majira ya joto na husherekea mwanzo wa majira ya joto. Tamaduni za Litha zinaonekana kukopwa kutoka kwa tamaduni nyingi ya wachawi. Husherekea na matambiko mengi hufanywa karibu na mioto ya moto siku hii. Yesu aliendelea, adui atakusonga ili kukufanya ukate tamaa juu ya mipango yangu, juu ya mapenzi yangu na juu yangu kwa jambo hilo, lakini usiwapatie nafasi mpendwa, na uvuke vipingamizi vyao na giza lao wanaloleta. Kuna dhoruba imekuzunguka lakini itapita. Songa mbele na maandalizi ya wapendwa wanaokuja, na kwa sherehe ya harusi watafanya kila wawezalo kukusababisha kutotaka kuchukua hatua zaidi. Tayari wamekuibia mwezi uliopita kwa sababu ya kazi mbalimbali ambazo zilishambulia hisia zako. Uwe makini sana mwanangu, na uwe mwaminifu kwa yote niliyokuagiza ufanye. Niliyokuagiza kufanya. Anza kuomba tena pamoja na kundi la maombezi wa Heartdwellers Africa. Wewe unahitaji sana uombezi wao na kufunikwa. Usiogope kuwajulisha shida au mizigo yako. Ni watoto wetu na huo ndio wajibu wao kumbeba mama yao wakati huwezi kwenda mbali zaidi. Uchungu wa akili na mashambulizi dhidi ya kile nimezungumza ni mojawapo ya hatua za shetani zinazopendwa, kwa maana vita huanza katika akili. Usivue tena kuvaa silaha zote, usivue tena. Vaa silaha zote za Mungu. Inafanya kazi kwa imani, na wewe pia itabidi ufanye sehemu yako kwa kushikilia kila wazo na kutupilia mbali mawazo ya juu ya kishetani ambayo wanaendelea kukusumbua nayo. Ndio jamani, nilikuwa nikipigwa na mawazo kila mara kuwa maombi yenyu hayafanyi kazi. Sahau maombi ya binding prayers na maombi ya silaha ya Mungu. Maombi hayo hayafanyi kazi. Utashambuliwa, basi kuna faida gani? Ilikuwa mbaya. Mipango yao haitafanikiwa. Nitahakikisha kwamba badala yake utashinda na kufaulu kwa sababu ya rehema na neema yangu. Mengi ya mashambulizi haya ni laana za uchawi zinazotumwa dhidi yako ili kukuzuia usifanye yote niliyokuitia na kukusudia wewe na Baba Derrick. Muunge mkono, mthamini, muamini na mpende mpendwa, na adui hatapata nafasi, na niachie mimi kila kitu kingine. Mashambulizi ya maharusi wangu wapendwa dhidi ya imani kupitia akili yako yanakuja. Andaeni akili zenyu kwa ajili ya kutenda, na simameni juu ya ukweli wa nilichozungumza na sio mnachokiona. Utakabiliwa na mikanganyiko mingi ambayo ni kinyume na yale niliyokuahidi au kuzungumza nawe. Hii si kwa sababu mimi ni mwanadamu kwamba niseme uongo, bali ni kutakaswa kwake na kujaribu imani yenu katika yale niliyozungumza na kuamini kwamba mambo yote yatatekelezwa kwa wakati wangu. Majira ya joto ni mojawapo ya siku kuu za sikukuu na likizo za kishetani, na mengi sana yanafanywa ili kuachilia laana juu ya kanisa langu, na maandalizi ya dhabihu nyingi hutolewa pia. Sitawaacha bila msaada maharusi wangu wapendwa. Utetezi wako bora utakuwa sifa na kusimama. Neno langu, ahadi zangu kwako na kusonga mbele na kile unachojua kufanya. Kukatishwa tamaa ni ukosefu wa ujasiri ambao unapunguza kasi ya roho, na kama hautaangaliwa na kushughulikiwa kunaweza kusababisha kupooza kabisa kwa utashi wa roho na msukumo unaowacha katika ngome ya kujihurumia na hofu. Nitawaachilia maharusi wangu wapendwao ujasiri. Nitawaachilia maharusi wangu wapendwa ujasiri usio wa kawaida, ili muweze kutembea kwa ujasiri, ukakamavu na tumaini kuu kupitia moto. Mimi ni mwaminifu kwa neno langu kwamba huu utakuwa mwaka wenye matunda zaidi kwa biharusi wangu. Katika kila jaribio mlilozaa matunda mengi, lakini matunda yanaonekana yatakuwa hivi karibuni, nusu ya mwisho ya mwaka huu, kwa maana mavuno mengi yanawangoja waaminifu wangu wote. Hata hivyo, adui wa nafsi yako akijua hili, atakutaka usimame, Atakutaka usimame kabla ya kuona mavuno hayo, na ndiyo maana mashambulizi yatakuwa makali zaidi kuelekea mwezi wa sita. Lakini baada ya wakati huo kutakuwa na mafanikio mengi, ukombozi na amani katika kambi ya biharusi wangu na furaha tele wa mavuno. Kwako wewe mwanangu, ingawa umeenda huko na huko katika akili yako kuhusu uchumba huu, uko katika mapenzi yangu kamili, na ninakusudia sherehe yako kuzaa matunda mengi kwangu, na itakuwa. Usihoji au kupotoka kutoka kwa mwelekeo huu, kwa sababu utajaribiwa pia mara kadhaa. Kama nilivyokuambia kabla ya sherehe ya harusi, ili kuanza kuomba katika sherehe hii sasa. Haitakuwa tu uchumba bali ni fursa ya huduma kwa mimi. Kwa roho yangu nitahudumu kwa roho nyingi huko, na ndio sababu kutakuwa na upinzani kukuzuia wewe kuukomesha. Usiamini uongo wanaokuambia au mawazo mbaya wanaokuletea, bali amini neno langu na uaminifu wangu. Itakuwa ni wakati mzuri ambapo nitakuinua juu ya adui zako, kukupaka mafuta wewe na Baba Derrick kwa mafuta ya furaha na kibali ambayo yatamiminika kwa wingi hata kwa wengine. Ninawavuta nyinyi wawili kwa umoja mzuri na maelewano, niamini mwanangu, na usiogope. Itakuwa wakati wa furaha kwenyu nyote wawili. Nenda sasa biharusi wangu mpendwa na maharusi wangu wote kwa ujasiri, shupavu, tumaini na imani nyingi. Simameni, simameni kwenye uaminifu wangu na juu ya neno langu kumkimbiza shetani. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.